Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usajili wa mchezaji Jean Othos Baleke kuweza kujiunga na klabu ya Yanga uliwafurahisha mashabiki wengi ikiwemo viongozi pia ambao waliamini katika uwezo wake na kuamua kuweza kumchukua na kuweza kumpa mkataba kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Sasa kubwa zaidi kwa sasa ambalo limekuwa likiendelea ni kuhusiana na mchezaji Jean Othos Baleke kuto kuweza kucheza katika mchezo wowote mara baada ya ligi kuu kuweza kuanza. Sasa mashabiki wamekuwa wakioji ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kutokana na kwamba wengi wanatamani kuweza kumuona mshambuliaji huyu ambaye amekuwa na ubora mkubwa, ambapo tunakumbuka wakati alitumikia klabu ya Simba aliweza kuonyesha ubora mkubwa mpaka pale ambapo aliweza kuachwa na kuweza kuondoka kurudi katika klabu yake ambayo ilimtoa kwa mkopo kuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa leo hii kwa mara ya kwanza rais wa klabu ya Yanga ameweza kufunguka mazito kuhusiana na sababu ambayo imepelekea mchezaji huyo kuto kuweza kucheza katika baadhi ya michezo ambayo tumeshuhudia klabu ya Yanga imecheza, ambapo rais wa klabu ya Yanga ameweza kufunguka na kudai kwamba kocha Miguel Gamondi amedai kwamba hatoweza kumtumia mchezaji huyo kutokana na kwamba mchezaji mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Prince Dube anamtosheleza katika eneo la ushambuliaji, ambapo amedai kwamba yeye ndiye atakayemtumia kutokana na ubora mkubwa ambao ameendelea kuonyesha katika uwanja wa mazoezi, ambapo amedai kwamba wachezaji wote watakaofanya vizuri katika uwanja wa mazoezi ndio watakaoweza kupata nafasi katika mechi zake ambazo atakuwa akicheza. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo amelizungumza kocha Miguel Gamondi, huku akisisitiza kwamba hataweza kucheza kwa majina, kwani akifanya hivyo kutaweza kumfanya aweze kupoteza baadhi ya michezo muhimu ambayo anahitaji pointi muhimu kwa ajili ya kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia katika michuano mikubwa ya kimataifa. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo ameweza kulizungumza Engineer Hersi, ambapo amesisitiza na kusema kwamba hapo baadaye tutaweza kushuhudia akicheza kutokana na kwamba bado anaendelea kuimarika siku baada ya siku katika uwanja wa mazoezi. Basi endapo atakaa sawa, basi ataweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza kama vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakitamani. Wewe kama shabiki una lipi la kutuambia? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na mara baada ya hapo itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopito na taarifa zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.